Alright, msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, karibu tena zaidi kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala, na hii leo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha na kuambia ulimwengu huu una visanga na vimbwanga, eh? Haya basi ni wakati tupate kuenenda pale kwa pamoja, na nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao umetupa, na popote pale ulipo nikumbushe kwamba iwapo basi ujiunga nasi, hakikisha kwamba hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na itakuwa vema zaidi. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na kwa kiduchu tu nilianzia katika eneo la Ngaram. Ngaram iko kule Narok, ambapo si kalameni mmoja wa hapa alishauriwa na familia asikubali kuachia mama mkwe gharama ya mahitaji ya familia yake. Inasemekana kwamba kandarasi ya jamaa huyo ya kikazi basi katika kampuni moja hapa jijini Nairobi iliisha, na akaamua kupeleka familia ushago ili gharama ya maisha isimkabe koo. Naam, hata hivyo mama mkwe aliingilia kati baada ya bintiye kumlilia kuwa hataki kuenda ushago. Mama mkwe alimtaka Jombi asibandue familia yake jijini na kumtaka amwachie bili zote ashughulikie. Yaani mama mkwe amefika mahali, ni msichana ambaye amezoea town, amefika mahali amezoea town kana mzee wake. Kwa hiyo basi sijui kama labda wazazi wake pia ni watu wa town town. Kwa hivyo amezoea town. So ilipofika mahali jamaa kandarasi imeisha, contract imeisha na haja renew, so jamaa akajua hapa ni kubaya. So akaona badala kaa hapa, number one, inabidi niishi kwa nyumba kubwa na siwezi mudu. Kwa hivyo akaambia mke wake anataka juu kuna kanyumba nilijenga kasimba huko home. Kwa hivyo huko ushago nataka kwenda ukae ushago for the time being nikijipanga. Wife akamwambia mimi ushago hapana. Akamwambia ni kwa sababu ya gharama, mambo yakiwa sawa nitakurudisha Nairobi. Wife alipoona hivyo akajua kweli mzee anasema ukweli, lakini akapigia mama yake akamwambia mama yake, ai, mimi sitaki kwenda ushago. Mama akamwambia usijali. Akaongea mwambia utapiga mkiwa na mzee niongee naye. Akaambia mume wake fanya hivi, wacha mke wako asiende ushago, bill zote mimi nitakuwa nashughulikia. Naanza kujiuliza mpaka familia ya kijana akamwambia wewe usiache mama mkwe ashughulikie bill zako, usimwachie gharama ya maisha yako. Si vizuri. Lakini kila na imagine pale iwapo basi anakaa ni kama anataka kukubali kwa sababu ya mke wake, anataka kukubali. Kwa hivyo swali najiuliza, imagine imefika tarehe 5 unapiga simu, mother in law habari, ni tarehe 5 landlord alikuwa amekuja nitumie ile kakitu. Anatuma. Baada ya siku mbili, mother in law, token zimeisha. How is that surely? Inakaaje? Hey, haya, sijui wewe unaweza toboa hivyo. That I think should be the last option. Last, last option. Anyway, sijui wewe wasemaje? Ungependa kufurahia vya ubwete ama ukazane ujipange ushughulikie jamii yako? Nilitoka kule basi eneo la Narok nikavuka mpaka eneo la Gichugu kule Kirinyaga. Gichugu, mwanadada mmoja wa hapa alijipata pabaya kwa kuuzia makalameni pombe wakiwa kazini. Duru zinasema kuwa mama huyo alikuwa akiwapelekea wanaume hao pombe wakifanya kazi ya ujenzi wa kanisa. Siku ya kioja, pasta wa kanisa alifika bila kutarajiwa katika kukagua kazi inavyoendelea na kumpata mama huyo akiwapimia dozi makalameni hao nyuma ya choo. Yani wanajenga kanisa for whatever sake. Yani hata ungengoja tu wachane nao tu wamalize kama ni kazi, hata ungeenda kwingine, unaenda tu kwa wale ambao wanajenga church. Yani wanajenga church lakini wanapatia pombe wakunywe, wajenge church kama wamelewa. Hey, hey, mama, hata una aibu. Pastor alienda pale, kila aliambiwa mama alikasirika hata akiwa wewe. Haya. Kitoka pale nikavuka mpaka Nyangores. Nyangores iko kule Bomet, ambapo polo mmoja wa hapa alipandwa na mori pasta wake alipomtaka atoe ushuhuda kanisani kuhusu alichodai ni miujiza aliyomsaidia kupata nafuu. Sema sema mtaani zinaarifu kuwa jombi huyo aliuza fahali wa babake na alipoulizwa alitoweka kabisa katika boma. Yaani unaenda nyumbani, baba amefuga ng'ombe, kwa hivyo akachukua ng'ombe mmoja mwenye baba anapenda, yule dume mmoja baba anapenda, akauza. Baba alipouliza akatoroka nyumbani. Alipotoroka nyumbani akaenda, baba akatoa laana, kalaani mtu ambaye alichukua huyo fahali. Alipolaani kijana akagonjeka, kwenda hospitalini, ugonjwa haionekani. Hai, wakashindwa hii ugonjwa. Wakiwa tu katika hali hiyo, pastor akaangalia akasema, huyu ni kama ni mshirika wangu, ni kama kuna mambo fulani amemfuata. Pastor akaenda kwa babake akamwomba msamaha kwa niaba ya huyu kijana. Na baada ya kumwomba msamaha akamwambia, ni huyu kijana alichukua, lakini msamehe.
Akakubali kumsamehe. Pastor akatoka akaenda hospitalini akaombea huyu kijana. Baada ya kumwombea kijana akapona. Kupona anasema fanya, anakuja pale anamwambia toa ushuhuda kanisani. Kijana akakataa. Sasa huyu ni pastor amekusaidia, lakini Mungu aliyokuwezesha. Lakini sasa is it a must kutoa ushuhuda? But mimi husema ushuhuda ni wetu sote, muujiza ni wako, ushuhuda ni wetu sote, na utukufu ni wa Mungu. Kwa hivyo haya, sijui wasemaje. Na mkitoka pale basi nikavuka mpaka eneo la Kamandio kule Kitui, ambapo jamaa mmoja wa hapa alichemka kwa hasira hadi akadondokwa na machozi wenzake walipodai anatumia juju kuteka wake za watu kimahaba. Naam, inasemekana kuwa baadhi ya makalameni walidai wake zao walikuwa wakiwakaidi na kumpendelea jamaa sana. Marafiki wa jamaa walidai kuwa walishuku huenda alitumia ndumba. Yaani mke wako anakaidi akusikizi wewe. Anasikiza jamaa fulani au jamaa mpaka wanasema hey, jamaa alifanya nini wake zetu? Yaani wake wanapenda mtu fulani na wote kwa ploti wanapenda mtu mmoja. Ai, huyu mtu ni handsome sana ama ni mazingaumbwe. Nikimalizia eneo la Matunda kule Moi's Bridge, nikafika Matunda Moi's Bridge kule Kitale huko, ambapo siku baada ya kutohudhuria kanisa kwa miaka mingi, Polo aliamua kurejea kuomba msamaha akidai juhudi zake za kutafuta kazi zilikuwa zimegonga mwamba. Duru zinasema kwamba jamaa huyo alikuwa amepuuza kanisa kwa muda mrefu akisaka ajira. Baada ya kukosa kufanikiwa, alirudi kanisani akidai huenda alikuwa amerogwa na maadui zake. Kwa hivyo wewe ulikataa kanisa ukaenda kule nje kujipanga, alafu wakati kimeumana unarudi pale unasema nisameheni. Sasa nani akusamehe? Omba Mungu msamaha. Kwa hivyo wamsamehe baada ya kumana. Je, kama angeenda kule nje na afaulu? No wonder kuna watu wengine hawajafaulu maishani kwa sababu wakifaulu wataachana na Mungu. Kwa hivyo basi Mungu amesababisha wasifaulu. Mungu atusaidie tuwe watu ambao tumtafuta Mungu wakati wote kwa jina la Yesu, au sio? Mimi hapa ni VMM nakwambia ulimwengu una mambo haya. VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Mungu akutende wema na hakikisha kwamba number one umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share. No click notification bell iko hapa kando, itakuwa vyema zaidi. Alafu click thumbs up inamaanisha like pale. Na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe na Mungu akutende wema. VMM nawapenda zaidi. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. God bless you.